Haleluya. Geukia mtu, angalia mtu, mwambie mtoto yule mheshimiwa wa kesho ndio mimi. Haleluya. Yule daktari, watoto, geukia mtu mwambie yule daktari wa kesho ndio mimi. Yule pilot wa kesho ndio mimi. Wapi makofi kwa watoto wetu? Wapigie Yesu makofi, mpigie Yesu, mpigie Yesu makofi mazuri. Ukimpongeza na kigelegele na shangwe na vigelegele. Amen. Haleluya. Jioni ya leo tumebarikiwa. Tumebarikiwa na Bwana wa mabwana. Haya yote ni kazi ya Mungu mwenyewe, ametupatia pumzi, nasi tukasema kwa dakika hizi chache, acha tukampatie sifa, acha tukampatie ibada. Amen. Wewe ambaye umefika mahali hapa, Bwana akubariki na azidi kukutenda mema. Moja kwa moja nataka tu kuita mtumishi wa Mungu atubariki tena neno la himizo, atubariki tena kitu kizuri, litakuwa vyema zaidi. Amen. Haleluya, haleluya. Najua unaangalia kulia kushoto, unaangalia itakuwaje, ni mimi ama ni mwingine? Ni wewe, sema ni mimi ndio naitwa. Wewe ndio nakuita siku ya leo. Acha tupate tu introduction kidogo tu, nimkaribishe kaka yetu atubariki na kakitu kidogo, alafu hosti vijana wetu waimbaji na watakuwa wanatubariki na nyimbo. Kwa hivyo itayarishe nyimbo yake wakati vijana akikuja hapa akitubariki na mambo mazuri mazuri. Sema mazuri mazuri. May God bless you.
Naam, sadakta kabisa Bwana Kazungu, ikiwa ni siku nyerezi kabisa, siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa mamumu, hatimaye imeweza kutia goli. Anasema kwamba siniweke nisuke, ni lazima kutakucha. Hao ni wazee wa ndingi na matatu wako enda shoro bin shoto. Jamaa, sisi tunazidi kubarikiwa katika ndani ya Yesu, eh? Wanasema kwamba kuzaa si shida, shida ni kumlea mtoto. Shida ni kulea mtoto, kuzaa kila mmoja anazaa, lakini je, mtoto utamlea vipi?
Na tumepata sauti ya Mnazareti, sauti ya Masihi kutoka pale Milele FM, ikiwa nambari moja kanda ya Pwani, kulingana na taarifa hizi ambazo tunaweza kukuletea hivi punde. Nami sina budi kumpongeza kaka yangu Andrew Mgaza kwa kazi yake safi ambayo ameweza kutuonyesha siku nyerezi kabisa. Swadakta kaka yangu. Pia sitaweza kumsahau bwana Victor Sani, mchezaji maarufu huyo wa nyimbo za desi za Injili, akifuatilizwa unyo unyo na rafiki yake au wanyongo mkaliaini huyo anaitwa Dalton Philip. Naam, na kale basi wanasema kwamba muda ni mfulusi ya kusubiri hata mtoto wa falme kupiga mbinja, na atambua kwamba wana Christian Embassy pia wako hapo wamejumuika pamoja, ikiwa ni siku kuu, siku ya ndogo kule mwanake tunasherehekea ni siku ya kuzaliwa mtoto Farani Borai akiwa ni mzaliwa akiwa sasa amehitimu miaka yake 10 hivi katika familia ya mzee Rogers Boranya na mke wake Dina Nyakioga. Basi moja kwa moja wacha nikupeleke katika taarifa fupi ambazo nimeweza kukuandalia. Mheshimiwa Rogers Boranya na mke wake Dina Nyakioga wanafurahia kuondoa sherehe ya kuzaliwa mtoto Farani Boranya. Sherehe hiyo iliandaliwa rasmi mapema mnamo tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu. Akizungumza na meza yetu ya habari jana jioni, mzee Rogers amesema kuzaliwa kwa mtoto huyo kumempa heshima na hivyo basi hana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi aliyotenda katika nyumba yake. Hapo sina budi kuikunja jamvi langu la habari nikimpatia Milele FM kituo nambari 1 kanda Pwani 107.1. Mimi ni wako msimulizi na mtayarishi wangu wa taarifa hizi ni Andrew Kazungu. Kwa heri.
Wapi nduru? Sherehe tunayo matunda. Vigelegele vipo ama hakuna? Hatupate nduru. Basi moja kwa moja nataka niwalete vijana wasanii watubariki na nyimbo za Injili. Anakuuliza tu wewe ambaye umekaa kwa mbali, songea songea tu hapa karibu karibu, ili usipitwe na mmoja, usipitwe na mmoja, usipitwe na mmoja. Hawa vijana wameibuka, hawa vijana wameibuka, wanapenda sana nyimbo za Injili. Kwa hivyo ukikaa mbali unaweza ukaona maskrachi na mawingu mawingu. Songea hapa karibu ili uone clear, kusiwe na maskrachi kwa macho yako. Naona fundi wa mitambo pale, mko sawa kabisa. Acha niwalete vijana wasalimie kwa dakika tu moja, alafu wataingia katika kumchezea Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dalton Tawabariki na nini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Victor, tutabariki na nyinyi.
Ishara zake ninaziona, Ameshuka na hudumia, jinyenyekeze mbele zake. Fungua moyo wako mama, anaposhuka kuhudumie. Fungua moyo wako baba, anaposhuka kuhudumie. Hapa, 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 hapa. Kwenye kusanyiko hili, kwenye madhabahu hii, kwenye mkutano huu, hapa,
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Wapi makofi? Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Kama unabarikiwa, inua mikono yako juu, patia Yesu makofi mazuri. Amen. Haleluya. Haleluya. Basi nakuuliza tu tuweze kusimama kwa dakika tu moja, ambayo muda wako upande wetu, tutakuwa tunaenda kwa mwendo wa kasi. Simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Kwa upesi nataka tumwabudu Bwana kwa dakika tu moja, wakati mtumishi wa Mungu anapofika hapa kutupatia tu neno la chukueni maiki aweze kutupeleka katika kumwabudu Bwana. Mtumishi wa Mungu akiwa anachukulia kutoka hapo, funga tu macho yako, inua tu mikono yako juu, inua mikono yako juu, na tunamshukuru Bwana.
Inua mikono yako juu tunapoenda kumsifu Bwana. Tumeanza na sifa tukashangilia sana. Hata katika kuabudu wewe nyenyekea mbele za Bwana ili ukamrejeshe Bwana shukrani. Hiyo haja imetuleta hapa ili kumwabudu Bwana katika shukrani.
Bwana ni asante kwa ajili ya masaa na majira haya. Ametufanya wazima ili tuko mbele zake masaa haya. Wale wako nyumbani, wale wako ndani ya nyumba, tunaomba mkatoke nje ili tukapate kuwa katika ibada kwa pamoja katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tunakupenda ni kwa ajili ya wakati na majira haya ambayo umeifanya Bwana ndani ya maisha yetu. Hatuna budi Bwana kurejesha shukrani kwako Jehova. Hakuna kama wewe Jehova, maana wewe ni mwema. Uinuliwe na utukuzwe, maana wewe ni Bwana Yesu. Hakuna aliye kama wewe. Ni kwa ajili ya muda huu Bwana ambao umetupa, ili ni kwa ajili ya kushukuru kwa matendo yako makuu katika jina la Yesu. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe Yesu mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe Baba mwenye nguvu namna hii, sijaona, sijaona
kama wewe mwenye nguvu namna hii,
Bwana, hatujaona kama wewe Bwana
sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii,
Yesu, sijaona kama wewe Bwana una upendo namna hii Yesu, mwenye kutawala wewe Bwana, umetuwezesha kushukuru leo Yawe, sijaona kama wewe Baba mwenye nguvu namna hii, sijaona mwingine. Mwambie Bwana ataona, haujawahi ona kama yeye. Hatujaona kama wewe Bwana, una upendo namna hii, hatujaona kama wewe Yesu, una nguvu namna hii, hatujaona kama wewe Bwana aliyechagua mitego ya dunia wewe, hatujaona wewe, naona mwingine Yesu
mwenye nguvu namna hii,
Baba,
sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana Yesu, unastahili shukrani zako Baba, unastahili kuabudiwa wewe, unastahili Bwana wa mabwana wewe, Bwana unastahili kuabudiwa. Nyenyekea mbele za Bwana, ametukusanyisha hapa ni kwa ajili ya kushukuru. Aha. Unastahili, Yesu, unastahili wewe.
Umefanya. Unastahili Bwana. Uliyefanikisha siku ya leo iliyopotea kwa muda mrefu, na hata adui alijua hii, lakini hukuacha katikua, bali Bwana umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na jamii hii, umekuwa pamoja na huyu mtoto, umekuwa pamoja na wazazi wake. Bwana, tunarejesha shukurani. Tazama iliyote ndugu wanapokusanyika ni kwa ajili ya shukurani yako Bwana, unashuka katikati yao ili kutimiza andiko yako ya kwamba uko pamoja nasi. Masaa haya tunakupenda, masaa haya tunakuinua, masaa haya tunakuabudu, tunasema ni asante, ni kwa ajili ya mwaka mwingine. Sisi tumejua ni wewe, wengine wanaona ni kawaida, lakini Bwana tumerudi ili tukapate kukuinua, ili tukapate kukusifu, ili tukapate kukuabudu katika jina la Yesu. Asante maana unaweza, uinuliwe na utukuzwe, ni kwa ajili wewe ni Bwana, na ni kwa jina la Yesu tunakupenda na tunakuabudu. Masaa haya Bwana ukatawale, vilipobaki vipindi tunavikabidhi kwako Bwana, ukapate kutuwezesha, kutufanikisha na kutuinua, ni kwa ajili ya upendo wako ulioko. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ongezea Yesu, ongezea Yesu makofi, ongezea Yesu makofi, pigia Yesu shangwe na vigelegele, ni kwa sababu ya siku njema Bwana amefanya. Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Leo, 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 leo ni siku njema. Pigia Bwana makofi. Haya, pigia Yesu makofi. Leo ni siku Bwana amefanya. Leo ni siku Bwana amefanya katika hii jamii. Nitumshukuru Bwana, maana anasema katika kila anaendelea kutenda, na sasa tunashukuru tu. Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo Bwana ametenda. Tumemuona Yesu. Leo ni siku njema. Ametenda katika maisha yako, si kwamba ni hapa tu. Leo ni siku njema. Ametenda Mwokozi. Leo ni siku njema. Pigia Yesu makofi jamani. Ni siku njema Bwana amefanya. Kwa leo ni vyema watu hizi tukule pamoja, tushukuru pamoja. Yeye ndio Bwana anapenda. Ndio Bwana shangwe na vigelegele. Pigia Yesu makofi. 1, 2, 3, 4. Jesus, hallelujah. Salimia jirani yako, mwambie mimi ndio mheshimiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekula tumeshiba, simpigie Bwana makofi kamili. Palipo na shibe kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana kwa hilo. Nyote mliofika, wageni wetu, Bwana wabariki sana na watende mema, ili kusanyana pamoja nasi kushukuru Mungu ni kwa ajili ya mtoto kufikisha miaka hii. Si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida. Wengi tunaona ni kawaida, lakini si kawaida. Imegharimu neema ya Kristo, imegharimu neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione kufikisha mwaka ni kitu kikubwa, ni kitu kidogo sana. Ni watu wengi leo wanazikwa, wengine wamekufa leo, wengine ni wagonjwa wanarusharusha mateke saa hii vile tunaongea hivi, lakini sisi tunasherehekea ni kwa ajili ya mwaka mwingine. So pigie Bwana makofi. Haleluya. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Bwana wetu tu ametenda mambo makuu. Kwa majina naitwa Pastor Prisoni, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tuko pale Likoni, Emmanuel Christian Embassy. Hawa ni viongozi wa kanisa yetu huku. Admin ni Philip babake Dalton, ni admin kanisani kule. Tunamwabudu Bwana kule na tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha, najua jirani yetu, najua huko tunakualika tena mara nyingine, na hata wengine tunawaalika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwabudu Bwana wa kweli. Ndio maana umesikia watoto wakisema hapa tumemuona, hata kama wengine hawajaona, sisi tumeona. Ndio maana tumekuja mahali hapa, na imeonyesha upendo mkubwa sana. Wale wametoka Emmanuel Christian Embassy, mkono juu. Jameni, ni kanisa hiyo, wapigie Bwana makofi. Pigeni Bwana makofi. Karibuni sana, karibuni sana. Mnamsikia hapa ni nyumbani. Majirani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara ya mkono. Amen. Wapigieni makofi jameni. Which means hapa wanaishi vizuri. Maana unaenda mahali tumealikwa, wewe ni mgeni, huoni hata jirani hata mmoja. Hii ni uinjilisti, inaitwaga uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaalikwa lakini huoni hata mjirani. Unapoishi nyumbani ndivyo ilivyo inavyostahili katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona majirani wamejaa hapa, jua kwamba hapa, lakini kwa himizo tu kidogo tu. Tumshukuru Bwana kwa Zaburi 21. Taanza pale tu kidogo. Huko ndani nataka watu nje. Wale wanaingia ndani na wataka nje. Haleluya. Tumekuja kwa sherehe, tuja kuja kujificha eh. Haya, wapigie makofi wanapotoka nje. Haleluya. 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 Na wangoja mnachelewesha neno eh. Tokeni nje. Niwaite kwa majina. Brenda kweni wa kwanza akifuatiliziwa na Nunu. Chairman tick -1. Fungua mlango, nyote tokeni nje. Watoe wote, watoe wote. Ukifuatiliziwa na wewe mwenyewe. Na kusubiri nisome neno. Kaa hapa kwa pulpit. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Iko hapa. Usikae kwa yangu, kaa kwa hii ingine ule watoto wawili. Baby msongee mwenzako. Haya, haite. Hii hapa. Mbona umeinuka? Mimi sijakuinua. Njoo ukae huko.
Nilikuwa na bahati. Mtaki haitebo shauri yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tusome neno sasa na itakuwa inapendeza. Shukrani, tushukuru Mungu kwa Zaburi 21. E Bwana Mfalme atazifurahia nguvu zako na wokovu wako, ataufurahia shangwe nyingi sana. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Maana umemsongeza baraka za heri, umemzika taji ya dhahabu safi kichwani pake. Alikuomba uhai, umempa muda mrefu wa siku nyingi milele na milele. Utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako, heshima na adhama waweka juu yake. Maana umemfanya kuwa baraka za milele, wamfurahisha kwa furaha ya uso wako. Baba, ni katika jina la Yesu ninakupenda na ninakuheshimu kwa ajili ya neno lako uliloinua juu ya jina lako Bwana. Bwana mfalme wa ajabu, acha likapate kupenya mioyoni mwetu, ili tukawe na mioyo ya shukrani kama vile wapendwa ulivyofanya, maana wewe ni Mungu mkuu. Uinuliwe na utukuzwe, maana hakuna aliye kama